Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe imewataka wanasiasa kufuata sheria za uchaguzi watakapokuwa wanaelekea kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Buyungu kule mkoani Kigoma na madiwani wa kata 79 za Tanzania Bara Agosti 12 mwaka huu. Mwenyekiti wa tume hiyo Semistocles Kaijage yeye ameeleza hayo katika mkutano na viongozi wa vyama vya siasa ulioandaliwa na tume hiyo kwa lengo la kuwakumbusha majukumu yao na kuepusha kutokea kwa migongano katika kipindi hiki cha uchaguzi huo. Estabela Malisa ndo anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC amewahimiza wanasiasa wote pamoja na wafuasi wao kushiriki kwenye uchaguzi huo mdogo unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao kwa kufuata utaratibu uliotolewa na tume hiyo.
Tume inaviasa vyama vya siasa na wafuasi wao kuzingatia na kufuata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maadili ya uchaguzi wanapotaka kuwasilisha swala lolote kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume imekwisha kutoa ushauri kwa viongozi wa mikoa na wilaya ili katika kipindi hiki cha uchaguzi wahakikishe wanazingatia wajibu wao na ukomo wa madaraka yao katika shughuli za uchaguzi kuanzia kipindi cha kampeni hadi kutangazwa kwa matokeo.
Suala la kutangazwa kwa matokeo na utambulisho wa mawakala ni jambo ambalo limekuwa likizua malalamiko mara kwa mara, ambapo mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi analitolea ufafanuzi.
Maanake wapo watu ambao wakishaona matokeo hata kabla hayajahakikiwa vizuri anatangaza kupitia vyombo vya habari. Hii jukumu la kutangaza matokeo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi tu. Wakala wa upigaji kura hatahitaji kuwa na aina yoyote ya utambulisho zaidi ya barua yenye picha yake iliyowasilishwa na chama chake na ambayo msimamizi wa kituo na wasaidizi wake amekabidhiwa na msimamizi wa uchaguzi. Tatu, kila chama cha siasa kiwasiliana na msimamizi wa uchaguzi orodha ya barua za mawakala wa upigaji kura ikionyesha vituo vilivyopangiwa siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura.
Nao baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wakatoa maoni yao kuhusu utaratibu wa uchaguzi ulioainishwa na tume hiyo.
Ni lazima tume kwanza idhamirie kusimamia uchaguzi huru na haki, itoe maelekezo ya wazi kama wanayoyasema hapa kwa wasimamizi kule kwenye majimbo, kwa sababu wasimamizi kule kwenye majimbo wana mambo yao tofauti na ambayo yanaongewa hapa na tume.
Ilikuwa na shauri wafanye mabadiliko ya sheria kwamba daftari itakayotumika ni lile lililotumika mwaka 2015, na watakaopiga kura kama hawana vitambulisho watatumia kitambulisho cha taifa, watatumia leseni ya udereva, watatumia passport. Lakini ukisoma maelekezo na sheria ya vyama vya siasa hakuna haya maelezo officially.
Fomu za uchaguzi zimeanza kuchukuliwa kuanzia Julai 8 mwaka huu na zoezi hilo litaendelea hadi Julai 14, huku kampeni zake zikitarajiwa kuanza Julai 15 hadi Agosti 11 mwaka huu. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.